Viroba kidogo. 1 2 kidogo. Ah, mteja wewe bwana. Una mauzi mauzi kidogo.
Hivi kuna kitu ambacho kinanichanganya sana akili yangu.
Kipi kidogo?
Nilijua siku zote mwenye nywele nyingi ndo ana akili nyingi, lakini leo nashangaa mwenye nywele akili zero distance.
We, sikiliza kidogo sawa. Hizo mesali zako hapo utatimuliwa sasa hivi kidogo sawa. Meneja kula na kipara kidogo. Kwa hiyo ukisema akili ni nywele na maana meneja hana akili kidogo.
Hivi wewe nimekutuma 2 virobas.
Kwani ulikuwa unataka vya baridi? Maana hivi vya moto kidogo.
Meneja!
Meneja kidogo.
We, naita mwenyewe.
Haya.
Meneja!
Vipi?
Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Haiwezekani. This is very important elephant.
Vipi, una habari gani? Una habari gani?
Habari hapa za kitaifa kidogo. Safi.
Hivi.
Habari yako ndugu?
Salama tukwema kaka.
Shukuru Mungu.
Mambo bien.
Mambo safi.
Monte bien.
All right.
Mimi bwana
Meneja leo kaongea Kiingereza kidogo. Huyu Mswahili mwenzetu kidogo.
amesoma. Mimi bwana ni mzaliwa wa South Africa.
Aha.
Katika kuzunguka zunguka katika basi sijawahi.
Ongea shida yako ni vipi?
Shida yangu bwana unanikatisha. Shida yangu mimi ni kuhusiana na viroba kuletewa katika meza ya mteja.
Eti anashangaa viroba kidogo.
Umeleta nini?
Viroba anashangaa kidogo.
Umefuata nini hapa?
Sikana nilete viroba.
Sio viroba hivi.
Viroba gani kidogo? Mimi nikajua labda huyu leo hapa anataka nunua makreti 6.
Mbona unanitia aibu ndugu yangu?
Hebu vipi nilijua meneja kidogo sawa.
Sio viroba hivi, mletee viroba vya konyaki, viroba vidogo vile. Sio viroba hivi.
Sikiliza nikwambie meneja kidogo sawa kaka, sikiliza. Siku nyingine ukija akili hatufanani kidogo sawa. Unajaribu kuelezea. Leta viroba vya namna hii namna hii namna hii namna hii.
Ndugu yangu unanitia, wewe mhudumu unanitia aibu, mbona unanitendea ndugu yangu hivi? Eh? Viroba vidogo sio hivi. Kwanza viroba vya unga.
Sasa nisikilizeni. Mimi hapa hela silipi. Polisi nipelekeni, chooni nipelekeni, hela silipi, viroba vyenu nipelekeni mkawekee unga kwa babu zenu
Hey. Meneja.
Tunazo sio ustaarabu, tunazo sheria za kutumia.
wenye mabunye.
Mimi ndio meneja nimekuja.
Hapo na sheria kasomea kidogo. Kwa hiyo utafungwa kidogo.
Mimi ndio meneja wa hili baa, nimekuja. Sababu hakuelewa, nataka viroba vya unga, kaa chini utatoa viroba unavyohitaji.
Kama vipi, kama umechoka unaweza ukaondoka kidogo sawa. Ili na mimi nikapumzika nisihudumie hudumie kidogo.
Nimekwambia nenda, sitaki huduma zako wewe.
Ukikuita meneja wako haitakiwi ukorofi, kuwa nidhamu ya kazi.
Haina shida kidogo.
Eh?
Kubamiza mabao.
Mbona vibaya kusumbua kazi yangu hivi?
We, unasemaje kidogo?
Kubamiza mabao.
Hatugombani.
Mimi nitakubamiza madraft kidogo. Wewe kunipiga bami na kupiga draft kidogo.
Hatugombani bwana.
Kaka, kwa hizi adhabu.
Wewe nenda. Toka nenda, nenda lako.
Naondoka kidogo.
Kaka, kwa hizi adhabu nilizozipata leo.
Taratibu mate.
Okay, nenda, nenda niite mhudumu nije nimwagize tena. Mhudumu njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo mara moja njoo. Njoo. Leo umenipa adhabu sana, unajua hilo?
Ndiyo kidogo.
Okay, kuanzia sasa mimi sikulipi hela na ninaondoka, ila nakupa zawadi tu ambayo katika maisha yako utaweza kukutana nayo.
Sikiliza kidogo sawa. Wewe hela usinilipe. Hata mimi nitashukuru sana. Ila naomba unilipe mshahara kidogo.
Okay, kaa hivi.
Wateja mmeona kidogo? Wateja kilichotendeka mmeona kidogo?
Sasa hebu niambie shehe wangu, tufanyeje sasa mpaka sasa hivi ndugu yako atokee? Mimi nifanye nini? Tunavuta subira sana, yaani muda unaenda. Hebu shehe nisaidie bana.
Kwa sababu shida ya Unakuja kusema mnakuja kusubiri ili jamaa. Please, unakuja kuozesha mimi please. I'm going to marry your sister please now please.
Sema kwa sababu muda umeshaenda, umpe jamaa mke.
You see now it's try to talk.
Ili tuweze kuondoka. Tunakaa sana, tumekaa sana ndugu yangu, tumeacha kazi, unaona? Yaani muda umeenda sana. Wengine tunaingia kwenye kazi ambazo ni za kuajiriwa. Kwa hiyo tutafanya nini sasa?
Lakini haraka haraka hii haina baraka siku zote.
Ndio linafahamika, lakini sio Tumekaa sana ndugu yangu.
Okay, my friend, please try to understand. Hii dada yake inakuja kuolewa na mimi. Okay, you see now I got money, I'm gonna pay money. Don't you try to looking on me. Please, listen to me. Don't look on me.
Sikilizeni sasa, sijui tufanyeje.
Odi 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 kidogo. Kaka, kaa pale kidogo.
Kidogo mkuu.
Basi habari zangu mimi za kitaifa kidogo.
Habari yako? Heri kidogo bwana mkubwa.
Au sio kidogo?
Yaani furaha hapa imezidi furaha.
Kaka vipi? Niachie mkono kidogo.
Okay, please sit down.
Niambie kidogo. Mambo mengine.
Sawa.
Jamani, samanini kwa kuchelewa kidogo, sawa? Si unajua tena michakato ya Zeziro kidogo, sawa? Kuna mtu nilikuwa na mdai huko, sawa kidogo. Kwa nikampitia ili mdai, nimdai hela yangu kidogo, sawa? Ili nikimchukua my wife to be, nikimweka ndani asipate tabu kidogo. Kwa nikaenda dukani nikachukua ungo kilo 3, nikachukua mchele kilo 6, maharage na nyama kidogo. Kwa mambo yote naenda kumalizia huko kidogo.
Kwa hivyo vitu viko ndani.
Ah, wewe niulete hapa vya kwako kidogo. Mimi nimemuoa dada yenu tu kidogo, sawa? Mimi sijaoa wote. Kwa vile vitu nimeweka geto kwangu kidogo.
Sasa maongezi mengi yasifanyike kwa sababu hapa tumekaa sana.
Ehe.
Umeona? Bana tulie kwa tunamsubiri ni huyu.
Okay, you try to say unakuja kusubiri mzee.
Eh, ndio mimi hapa kidogo. Eh.
Okay, now you see you try to say. Okay, ma, oh, dread man. Okay, you try to say dread man. Hii mke tunakuja kugawana we dread man, dread man. Tunakuja kwa mke hii.
Hivi samanini kidogo. Hivi nimepotea njia, nimekuja wodi ya vichaa au nimekuja hapa kwa ukweni kidogo?
Hapa sasa hapa
Nahisi kichaa.
Wewe wapi kidogo?
Yeah. Okay, you try to say unakuja kusema hapana akili kwa kichwa yangu. Obe, you try to say I'm crazy.
Mama mkwe basi kidogo, mama mkwe, mama.
Okay, unakuja sema hii mshe ya mu kau hii.
Ah.
unaona huyu kapata mke na huyu kapata mke. Sasa sisi uamuzi hatuna.
Ah, sikiliza kidogo sawa.
Uamuzi hatuna.
Sikiliza kaka, sawa kidogo. Msitumie cheo chake huyu kama fimbo kunibaruza mimi kidogo, sawa? Umenielewa kidogo?
Okay, you see gentleman.
Kama pesa zake yeye, yeye na pesa zake kidogo, sawa? Ila mimi nina mapenzi mazito kwa mdogo wenu kidogo, sawa?
Gentleman, please, go gentleman.
Kwa kama mnataka mdogo wenu apate tabu akakonde au afe kidogo, mpeni.
Sawa sawa.
Hey.
Sasa kaka, sikiza nikwambie. Hapa ibaki tumuite Amina aje chague mwenyewe kati ya huyu ama huyu.
Huo ndio uamuzi mzuri.
You see now, inakuja kuchagua mimi,
Kaka sikiliza kidogo.
Sasa mimi simuelewi huyu.
inajua mtu ina pesa.
Ah, ngoja ni wewe kaka sikiliza kidogo, sawa? Haya ni mapenzi, sawa kidogo. Sio balo la mitumba useme kila mtu atakuja atachagua nguo anayoipenda kidogo, sawa? Aje hapa mnipe mimi niondoke naye kidogo.
Iko ndo cha msingi.
Usiku mrefu hapa kidogo.
Okay, you try to say, hapana kupa jamaa, please, it is hapana kuipa jamaa.
Yaani iko ndo cha msingi. Hakuna kingine. Iteni mke aje tuchukue tuondoke.
Hapana kujua kulea mtoto ya mwanamke, hapana ku.
Hatuna mjadala.
Baba, usieleweshe mambo, muite mnipe kidogo.
Sikilizeni. Sasa uamuzi ni mmoja. Tulivyoamua shehe wangu tunamuita ili aje aamue mwenyewe.
Alifanya wa kwanza kuja ni nani?
Okay, you see now, please.
Ni sisi ndio kufika.
I'm the one who do. Mimi nakuja kuja money, please.
Hilo la kuja sisi tuachane nalo. Amekuja na tumevuta subira tukamsubiri huyu.
Sisi alikuwa tumsubiri nani hapa?
Tulikuwa tunamsubiri huyu.
Basi mke.
Jamani sikilizeni kidogo, sawa? Subira yavuta heri. Mambo nini?
Tukitoa
Nitieni kidogo.
Sawa sawa.
Amina.
mke, samahani kidogo.
Amina.
Huyu ndugu yetu sisi.
Ah.
Tutafanya makosa. Tusubiri sisi tuamue.
Okay, you see, my friend. Hii mtu inakuja kuchelewa kuchukua mke. Unataka mpe itakuja kuleta vurugu kwa familia ya mtoto yenu.
Afu wewe sikiliza kidogo, sawa? Tokotoko mchokoepweza kidogo, sawa? Njaa yako wewe ndio mudi yangu mimi kidogo, sawa?
Okay, you try to say you unakuja ku point finger on me.
Nini?
Okay, you say you try to say you.
We, usiniongeleshe Kiingereza sawa kidogo.
Sikilizeni.
Mimi mwenyewe nakijua vile vile.
Okay, see, pastor, I don't know, sir, Musera what you see, pastor now try to quarreling.
Shemeji, naomba muite kidogo mke wangu, sawa?
Hey, keep quiet. Tunafanya kitu kimoja. Tumuite mwenyewe. Naomba ufanye hicho kitu.
Ikai mwanamke.
Muite tu atakusikia.
Amina.
Ah. Yes.
Kaa huko. Hebu kaa huko. Kaa. Kaa.
Una wivu wewe. Una wivu kweli kidogo. Kaa hapa. Habari yako mpenzi? Ah, Amina bwana.
Sasa ndugu zangu,
Ah, mimi shemeji yako kidogo sawa.
naombeni tunyamaze. Sasa hivi bado sina shemeji. Tuna kilichotuleta ni kitu kimoja. Sasa Amina, nahisi ya watu wote tunawafahamu. Huyu
Your husband to be.
mfahamu?
Obina.
Huyu
You try.
Sasa shehe wangu umelisikia bwana.
Sasa kuyafuata nini?
Mtu afahamiki hapa kafuata nini?
Hii mtu inakuja kuleta mudawa inafanyia hii mwanamke inakuja kusema muso yangu. Ukana you try to see hii.
Kaka samani kidogo. Haya mapenzi sio movie zenu kidogo sawa?
Ukana you try to unakuja kuchukua mke yangu.
Tuheshimiane kidogo. Mke wako
Hii inakuja kutoa mposa kwa mjamaa.
wewe ulitoa posa hapa kidogo. Lini?
Now you try to say you to vice versa. Unakuja kutaka kuchukua mke yangu.
Kaka sikiliza kidogo, naomba mnitolee huyu mtu ili niweze kuchukua mke wangu kirahisi kidogo.
Sasa shehe, hebu amua moja ili tulimalize ili hapa.
Sawa. Sasa ngomba.
You want me to leave? Unataka hii mtu iondoke kwa jumba yako? Okay, please don't worry. I'm going to leave this place.
We, begi langu hilo. Blaza. Kaka.
Okay, please, unakuja kuchukua mke yako, mimi nakuja kuchukua mpigi yako.
Hata begi langu limekukosea nini wewe? Wewe una bahati sana kidogo.
Kwa hiyo hapa ametuletea kichaa jamani.
Sasa hicho kitabu mmemleta nyinyi kidogo. Kwa sababu mimi nimemkuta hapa kidogo sawa? Kwa mimi kilichobakia kama akachukua begi zangu, nguo zile ambazo za kike kama atavaa atajua mwenyewe kidogo.
Kaa tulia, kaa tulia kwanza, kaa tulia kwanza. Sasa ni moja, kilichobaki ni uamuzi sasa kwamba tayari mlango ushafunguka.
Mlango eh?
Si hatuna kazi
Milango iko wazi kidogo.
Tunaruhusiwa kuondoka.
hapa sisi.
Samani kidogo. Chelewa chelewa unamkuta mwana si wako kidogo sawa? Naomba tufanye haraka hapa pasije pakakucha kidogo sawa? Mimi nipeni mke wangu nisepe kidogo.
Tusikilizane kwanza.
Eh.
Sisi tumewaambia mlango umefunguka, ila hatujawaambia muondoke. Sasa mtusikilize.
Sasa fungua sije ikapotea tena mlango ukajirudi kidogo.
Hauwezi ukajirudi. Kwa hiyo bado sasa mimi nahisi masharti yangu yote huyu bwana atakupatia.
Eh.
Nahisi mimi nampenda mdogo wangu sana kuliko hata wewe.
Ah, tuheshimiane kaka, tuheshimiane kidogo sawa?
Ndio ninapokuambia hii si damu yako.
Mimi ndo nampenda huyu sana kidogo. We, damu yako wewe kidogo. Damu yako wewe kidogo.
Ndio damu yangu. Kwa hiyo mimi nampenda sana kuliko wewe ulivyompenda.
Kwa hiyo hutaniibia mke wangu kidogo.
Kwa hiyo ndio nakwambia kuwa na akili kichwani.
Hapo haina noma kidogo.
Nawaomba, yani nawaombeni muondoke kwa amani.
Amina kidogo, amina.
Mimi nawaachia amani ya Mungu.
Amina kidogo.
Amani ipo.
Amani wangu hapo, mbona hakuna shaka kabisa kwa hiyo.
Ah. Jamani hata vigelegele.
Hali
Anameremeta, anameremeta kidogo,
Meta.
anameremeta mtoto alipopendeza, anameremeta.
Mtoto kaka kaka, wanga wasije wakaja bure tena sasa ikawa tatizo.
Eh. Hamna picha ukumbusha kidogo.
Twenzetu.
Jamani, I love ila naona aibu kidogo. Kaka, tulikuwepo bwana shemeji kidogo.
Ah, ndugu zangu ni. Haya, haya shewa.
Bwana shemeji. Bwana shemeji. Bwana shemeji. Ah, kwa heri kidogo.
Haya.